Poa, vipi?
Shwari, mzima, umependeza.
Shwari. Mzima kabisa. Asante, kawaida.
Kawaida.
Umependeza. Sio kawaida.
No,
Yeah.
Asante.
na uzuri pia unachangia. Kwanza ninataka kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Sisi wengi wao wamekufahamu kwenye movie ya Sikitu, kutokana na uhusika ambao uliocheza mule ndani. Pengine watu ambao wasio kufahamu kwa jina, historia yako kidogo kwa ufupi.
Naitwa Nasi Malawi. Ni mtu wa Tanga.
Ndio, mtu wa Tanga.
Ni
Na Tanga ndo ilikutoa na sanaa ndo ilikutoa Tanga mpaka Dar es Salaam.
hapana. Mimi nilikuja Dar kwa mipango yangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Ikawaje mpaka mkakutana na kina Clevo mpaka kuingia kwenye
Alitangaza anataka wasanii. Kwa hiyo nikaenda kwenye audition, lakini sikwenda kwamba nianze kutafuta jina la usanii, yani natafuta nafasi ya usanii. Nilienda kama shabiki nikamuone, alafu niondoke. Sasa ikatokea kwamba nilivyofika pale ilikuwa tayari watu wameshachanguka. Yani walikuwa wote wameshaondoka. Sasa mimi nilipofika nikakutana naye, ndio nikajikuta nakutana naye sasa hivi macho kwa macho, yuko na watu wengine. Wewe umekuja kufanya audition, ikabidi tu niitikie. Nikafika pale akaniambia sasa wewe unabidi upite kipande hichi na hichi. Hebu fanya tuone. Nikafanya tu tena kwa kuropokwa. Unajua zile za kuropoka eh? Unajiamini, ndio hivyo. Nikashangaa kesho yake napigiwa simu umepita. Nikasema sawa. Nikapigiwa simu niende kwenye movie fulani hivi inaitwa Doctor. Nikaa nazingua kwa sababu nilikuwa sina ile nia. Nikaja kuitwa kwenye Sikitu, mimi nilikuwa sijui kabisa mambo ya kushoot. Kwa hiyo nilianza kushoot, yani kiufupi nimeanza kushoot kwa cram.
Na wanasema bila nia huwezi ukaendelea kufanya vizuri kwenye sanaa. Umesema hukuwa na nia.
Sasa nilikuwa sina nia, lakini nilivyoanza kufundishwa nikajikuta naingia kupenda kile kitu. Umeelewa?
Yeah. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwamba Sikitu ndio movie yako ya kwanza kukuleta mjini.
Yes. Sikitu ndo movie yangu ya kwanza. Na nakumbuka siku ya kwanza kabisa wakati naweza kushoot Sikitu, maana boss aliamini kwamba mimi najua. Wakati naweza kushoot nilipewa script. Kupewa script nikakutana na wasanii wengi mule ndani. Nikaingiwa na hofu. Umeona? Nikatoka nje, nikaa nimepanda pikipiki nakimbia. Nimeshapanda kwenye kilima, kuna sehemu fulani hivi ni Kinyerezi kule. Nishapanda kwenye kilima nakaribia kufika barabarani nikakutana na mkaka mmoja hivi anaitwa Kifesi. Anakuaga sana karibu sana na bosi. Ndo akanirudisha. Kunirudisha ndo akawa ananipa moyo, wewe utaweza, wewe unaweza. Sio ndo bosi akaniambia shida nini? Nikabidi tena niingie kwenye mafunzo ya kuanza kujifundisha. Ndio hivyo.
Noma sana. Uhusika ambao umepewa kwenye movie ya Sikitu, wengi wameutafsiri kwa nje ni kama mdada ambaye anaonekana ni mwenye roho mbaya, na tunajua mashabiki wetu wa Kitanzania tukimuona mtu kwenye movie amecheza character ya roho mbaya, basi wana define hata kwenye maisha yake ya kawaida iko hivyo. Hii situation nakutana nayo mtaani.
Nakutana nayo, lakini mtu akishakaa na mimi dakika mbili ananiona tu kwamba huyu kumbe yuko hivi. Kwa sababu mimi kwanza nacheka cheka kila muda, yani sinaga hata mipaka.
Kuna mtu aliwahi kusema kwamba uhalisia ambao unakuwa unapewa kwenye movie usipo, kuna watu ambao wanasema kuoga janaba, kuswali, kwa ajili ya kuondoa ile character ambayo umepewa, inaweza ikakuvaa mpaka kwenye maisha yako ya uhalisia. Ni kweli?
So kweli. Kiukweli mimi kwenye ile movie nilikuwa mara ya kwanza kabisa kama mliangalia, nilikuwa king'ang'anizi, yani king'ang'a kweli kweli. Kila nikikataliwa sitaki kutoka. Alafu baadaye ikaja kwa vitu nilivyokuwa napitia sasa, kwa wale maumivu na mwanamke kila ningemwambia achana bwanangu hataki, ikabidi tena niwe katili. Kwa sasa hapo nitakuwa nina karakta ngapi?
Wanasema kwamba ule uhalisia kwenye movie unaweza kukufuata mpaka kwenye maisha yako ya kawaida.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo msiamini hilo, haiwezekani.
Sikitu imeenda mpaka episode ya 50, mashabiki walikuwa na njaa na kuona movie ikiwa inaendelea, kwa sababu wanahisi kwamba kuna namna kama mmewanyima utamu hivi. Wewe ulifurahia pia na mwenyewe Sikitu kuishia episode ya 50?
Mimi hapa niliona sawa kwa sababu kuna movie nyingine inakuja na ni ya moto kuliko hata hiyo Sikitu. Yaani hii movie mpya hii Big Boss ni nzuri sana, ni ya moto na bosi kaekeza, na hata mishahara yenyewe pia imepanda kidogo, kwa hiyo lazima nifurahi.
Na wewe tukutarajie kukuona kwenye Big Boss
Uhakika, yani mpaka unaniona hapa unajua mimi uhakika.
kama karakta ipi? Karakta mkuu ama wa kawaida?
Sasa hiyo inakuwaga ni kwenye mabano. Watu wengine wanasema surprise.
Kwa hiyo msubiri muone jinsi nitakavyocheza. Mimi ni msanii, kwa kiwango chochote kile naweza nikaekwa na sehemu yote ile naweza nikacheza.
Hivi uliumiaga Sikitu kufa kwenye ile movie ya Sikitu?
Niliumia, singaona aonyeshi tena, sasa nitapataje pale mtu akubishana bishana naye. Lakini mwishoni nilivyoambiwa kwamba wewe utakuja ukamatwa na polisi na nini hivyo.
Sawa. Sikitu imekupa funzo gani kwenye maisha yako ya kawaida?
Nisiwe king'ang'a. Yaani sehemu nikiwa sipendwi niwahi kuondoka mapema kwa sababu nitakuja kufanya vitu ambavyo haviko kwenye moyo wangu. Yes. Yaani niache kabisa kuwa king'ang'anizi. Maana hiyo king'ang'anizi hiyo ndo tatizo.
Kuna comment moja hivi niliona, I think kwenye TikTok yako, kuna shabiki yako pale alicomment akasema kwamba ni kweli huko kwenye mahusiano na Clam, akawa anauliza hivi.
Hapana, siko kwenye mahusiano, bali ni kazi tu, na Clam ni bosi wangu na atabaki kuwa bosi wangu. Huwezi kuchanganya kazi na mahusiano, utaharibu kimojawapo. Kwa hiyo mimi hapa ni mfanyakazi wa Clam na nina mkataba naye, kwa hiyo niko chini ya Clam Vevo. Yes.
Neno lolote kwa mashabiki wa Big Boss, mashabiki wa Clam, mashabiki wa Grace?
Wasiache kutuangalia tena katika hii movie. Jamani, mbona kabla mtanipenda au wakunichukia mtakopo wengi zaidi. Yaani humu nimecheza, yaani humu ndo nimecheza, yani kila nikiendelea ndo kipaji kinazidi kuwa kikubwa, yani we. Na dadangu ananipaga moyo. Na dadangu mmoja huyo we ananisupport sana. Kwa hiyo shout out kwake, nampenda sana sister yangu Ray.
Hivi mbali na kuangalia movie za Clam, sasa hivi kuna movie nyingi YouTube, kuna kina Dunia huko, kuna kina Pressure, Last Chance na movie zingine. Huwa unafuatilia pia?
Mimi nafuatiliaga Pressure. Nisiseme uongo, ya Shadow Master. Naifuatilia, alafu pia ni rafiki yangu.
Kumbe ni rafiki yako. Umejuana naye vipi?
Ni rafiki tu, yani rafiki wa kawaida, mwanangu sana yani ile.
Muda mrefu?
Hapana, sio muda mrefu, sema tu ni rafiki yangu. Mnaanza kunichokonoa tena.
Shukrani sana Grace.
Haya, asante.